Kocha na mashabiki wa kandanda humu nchini wamemhongera sana waziri wa michezo Ababu Namwamba kwa kuwarejesha ofisini naibu rais wa FKF Doris Petra na afisa mkuu mtendaji tena katibu mkuu Barry Otieno na kuleta mwanga kwa kandanda ya Kenya ambaye imekuwa gizani kwa takriban mwaka mmoja uliopita.
Kwanza nimefurahi sana kitu Ababu amefanya, maanake ni wiki tu moja tayari alikuja akaongea na FIFA, then kwa hiyo wiki amekuja akaongea na pia wasimamizi wa teams, machairman, na ukiangalia kila kitu imekuwa positive, eh. So hii inakuonyesha tu ligi yetu iko karibu kuanza, na mimi kama kocha wa polisi najua tuko tayari, hata kama inaanza hii weekend sisi tutakuwa tayari, lakini cha maana ni kuna uongozo sasa, muongozo fulani, eh.
Hakuna waziri kwa muda mrefu sana nchini Kenya, hakuna waziri mimi nishaiona akiita stakeholders wa football wakae nayo chini waongee. Kwa hivyo tayari hiyo ni step moja kubwa sana katika soka letu nchini Kenya.
Na wachezaji wamehangaika mbani, umekuwa mchezaji, makochi wamehangaika, umekuwa kochi. Hii hali imekuwa inashtua sana.
Ndio baadhi ya zile vitu tulikuwa tunaongea naye, na nadhani aliweza kutuambia tutengeneze mikakati, angalau tumwambie ni haswa ni nini anafaa kufanya, ndio angalau hizi shida mingi labda wachezaji wamekuwa nazo, makocha wamekuwa nazo, aone kama hata kama atamaliza zote, lakini angalau waweke mikakati ambazo zitaweza kusaidia vizazi vijazo.
Wachezaji, clubs na even wale masponsor walikuwa na shida kubwa sana kwa sababu hawangejua mwelekeo ni upi, lakini saizi kuna mwelekeo. Sasa tunasema kwamba kuna taa ya kwamba ligi inaanza wakati wowote na kwamba teams zilikuwa kama ziko tayari, pre-season imekuwa muda mrefu, so ni mzuri kwamba ligi inarudi Kenya, na tunaomba kwamba ikirudi mafans warudi kwa stadium.
Ameonyesha kwamba ni hekima ndio ilikuwa inakosa. Na pili, nawahimiza mashabiki watu warejee uwanjani, maanake mpira ndio the main thing, hiyo ndio lazima ishinde. Washikadau wote waweze kurejea, mashabiki, wadhamini pia waingie katika kandanda. Na pia naiomba serikali ijaribu kusaidia hizi vilabu. Kwa sasa hawana senti sababu hawajakuwa wakicheza ili kupata ile mapato. So serikali inafaa pia wasaidie kwa muda mfupi kabla wao kurejea na mapato.
Sana sana nashukuru Ababu Namwamba sana kwa hiyo decision ambayo amemake. Mpira irudi kwanza kwa kiwanja, hizo mambo zingine tutazitafuta baadaye. Lakini nashukuru sana pia federation kulingana vile wameongea leo. CEO Barry Otieno ameongea vizuri, ambapo sasa wale vijana ambao walikuwa wanaumia ni wale wachezaji walikuwa wanacheza mpira. So nashukuru Mungu sana kwa hiyo decision ambayo imemekiwa. Kwanza mpira irudi, alafu mambo mengine yatatengenezwa polepole.
Tumefurahia kwa vile Ababu Namwamba ameamua mpira ya Kenya irudi na vijana at least wapate kazi na taifa iendelee mzuri kwa mpira, kwa soka.
Manake kama shabiki pia umesumbuka, huoni mpira.
Well, wametufanya mpaka tumezoea kuangalia mpira ya nje na yetu iko hapa Kenya. Nashangaa kwa nini, lakini saa hizi tumefurahi. Nimekuja stadium kama fan wa Ingwe, nimefurahia sana na tunaomba mpira irudi na tuendelee mbele.